Maana hata watoto wetu tunawashauri chagua marafiki. Kwa sababu gani? Mtoto wako akiwa na rafiki na jambazi, mjue redio zenu haziko salama. Mjue akija hapo nyumbani kupiga stori na mwenzake, atakuwa anaangalia, hey, wana sabufa, hey, wana TV, hey. Paka anauliza maswali, hiyo TV mmechomelea? Hapana, tumechomeka tu hivi. Okay, mmechomeka. Okay. Haidondoki, haidondoki, ila ukiitoa hivi inatoka. Sasa okay, kumbe anaona kabisa masipika yako hapo, anauliza hicho kikabati mmekifunga kabisa. Sasa hamna, tumerudishia tu. Okay. Sawa. Kwa hiyo hii nyumba ina milango nani? Ina milango nani? Okay. Kwa hiyo anapeleleza. Sasa aliyewaletea jambazi ni mtoto wenu, kwa sababu amekuwa close na jambazi. Lazima matokeo ya ukaribu na jambazi muyaonje. Ndio maana watu wanauliza, we huyo rafiki yako, huyo rafiki yako. Sasa wazazi, msiniingilie, msichagulie marafiki. No, sio kwamba tunakuchagulie, tunajihofia. Yaani usalama wetu hautakuwa sawa, kwa sababu ukiwa karibu na jambazi kwa vyovyote vile. Ndio maana kuna vijana wengi wanavuta bangi, sio kwa sababu yao, walikuwa marafiki na mvuta bangi, mwisho akajikuta na yeye. Wengine walikuwa karibu na wezi. Unasema mimi siibi, lakini marafiki yangu ndio wezi. Lakini kwenda ndani utaenda na wewe, kwa sababu itatokea huyo rafiki yako kaiba, alafu mmekaa wote kijiweni, alafu wamepeleleza mwizi ni wewe, wanasema walikuwa wanne, alafu wanakuta hapo mnapiga stori mko wanne, alafu unafikiri watakapoanza kuwazoa, si wanawasomba wote? Wewe unasema sielewi. Uelewi, utaelewa. Alafu wazazi wanapigiwa simu, mtoto wenu yuko kituoni. Kwani alikamatwa na wenzake. Akina nani? Jamani, mtoto wetu hajawahi kuiba, hajawahi. Sawa, lakini matokeo ya kukaa na majambazi yamempeleka ndani. Kuona nyie mtauza radio, mtauza nini, mnalipia huyo kila alichoambatana nacho mnakigharamia. Amen. Ndio maana watoto wakati mwingine tunawagaidi, huyo rafiki yako achana naye, huyu hatumuelewi, huyu, kwa sababu tunajua matokeo na sisi tutayachukua. Tunafundisha siku zote kwamba ni kweli kila mtu atabeba mzigo wake, si ndivyo Biblia inavyosema? Si ndivyo hata Ezekiel anasema kwenye nabii Ezekiel anasema baba hatabeba mzigo wa nani? Wa mwana, na mwana mzigo wa baba. Ni sawa, hatupingani naye. Lakini habari ya kwenda jehanamu ataenda yeye, ila matokeo kabla hajaenda mtashiriki. Ni kama safari ya msafiri haikosi wasindikizaji. Yaani mateso ya kubeba mabegi mtabeba wote, kama mvua inanyesha mtanyeshewa wote, kama kuna kusimamisha gari mtasimamisha wote. Paka konda anamwambia dereva chukua vichwa, anafikiri wote waendaji. Kumbe wako ambao wameyaonja mateso ya msafiri, lakini msafiri ni mmoja tu. Amen. Kwa hiyo na wewe kwenda jehanamu utaenda peke yako, ila utatulazimisha tukusindikize bila sisi kupenda. Kwa sababu ukiiba, ukiwekwa ndani, sisi hatutatulia. Redio zitauzwa, ng'ombe zitauzwa, kila kitu nyumbani kitashiriki uwizi wako. Ndio maana nilihubiri miaka fulani kwamba ndio maana mtu kiokoka, unaokoka wewe na vitu vyako. Yaani na vitu vyako vinakuwa vimeokoka. Yaani kama hujaokoka unakuwa mpagani wewe na vitu vyako. Yaani mpagani wewe na vikombe, plastiki, firiza, sijui nini, vitanda, kila kitu kinakuwa kipagani. Ukiokoka maana yake stuli, sahani, kila kitu, vikombe, plastiki vinakuwa vimeokoka. Watu wakasema mchungaji unamaanisha nini? Nikasema ndio. Nenda kwenye nyumba ya mlevi kama kuna kitu kinakosa kulewa. Unakuta meno yana machicha ya pombe, vikombe vina machicha ya pombe, plastiki na machicha ya pombe, freezer imeweka pombe, yani kila kitu kinashiriki pombe. Na yeye akilewa paka godoro linapata taarifa kwamba mzee amelewa.
Unalikuta limeanikwa nje, vipi? Watoto, kumbe kuna lizee na ndevu zake, likilewa mpaka godoro linapata taarifa. Hebu niambie, huyu mtu akiokoka, si godoro limeokoka, stuli zimeokoka, sahani zimeokoka, freezer zimeokoka, kila kitu, mpaka makoti yake hayanuki sigara tena. Maana koti la mvuta sigara, hata kikwambia kanichukulie koti langu, usiseme liko na rangi gani. We nenda tu. Hili sio lake. Hili ndo lenyewe. Yaani utaona tu harufu inatambulisha mwenye naro. Kwa hiyo kuna wakati mwingine ambao unasema kweli, dhambi zangu haziwahusu. Ni kweli hazituhusu, lakini matokeo yatatuhusu na sisi. Kwa sababu ukikamatwa ukawekwa ndani, redio zetu zitahusika kwenye wizi wako. Tutauza tukutoe. Ng'ombe zitahusika kwenye wizi wako. Tutauza tulipe. Yaani kila kitu pale ndani kitajua humu ndani kuna mwizi. Wakati redio inauzwa anasema na makosa gani? Kuna mtu kaiba. Ng'ombe inapigwa bei inasema kweli? Kuna mtu. Yaani kuna vile vitu pale nyumbani vinahusika. Kwa ndio maana kama hujaambatana na Yesu usiseme kwani yanawahusu nini? Yanatuhusu. Amen. Umewahi kusoma habari za Mgerasi? Yule aliyekuwa na mapepo. Yule Mgerasi alileta matatizo mengi sana. Yaani yale mapepo yalileta hasara nyingi. Moja, kabla Yesu hajayatoa, yalizuia kiwanja cha makaburi, hakuna mtu alikuwa anatembea. Maana yenyewe yako kule. Kwa hiyo ilibidi watafute eneo lingine la kuzika. Maana mkienda kule ni mwendo wa mawe, ni mwendo wa nini. Kwa hiyo watu yani limezuia makaburini, watu hawapiti. Kweli mapepo ni ya kwake, lakini kiwanja kimezuiliwa na huyu. Sasa Yesu anaenda amemfungua yule jamaa, lakini kabla hayajatoka yakasema tunaomba tulete hasara kidogo, kwa sababu kule kuzimu tumetumwa tulete hasara. Sasa leo unatuambia tutoke mikono mitupu, haiwezekani. Yesu akasema sasa hasara gani? Wakasema tunaziona nguruwe ziko karibu hapo, kundi. Mifugo ni ya watu, wametumia gharama. Ingekuwa sasa hivi tungesema inawezekana wengine walifuga kwa mikopo. Ingekuwa sisi huku tungesema wengine walikuwa wanadaiwa. Ingekuwa wengine tungesema mifugo mingine kuna watu waliwekeza. Si unajua sisi kule Mbeya mtu anaweza kakupa ng'ombe akasema fuga, kitoto cha kwanza kitakuwa cha kwako, halafu kingine cha kwangu, cha kwako. Maana yake ng'ombe sio wake. Halafu unafuga hao kondoo ili wakizaliana ugawane na tajiri. Halafu mtu anakuja tu kirahisi anasema tupe wale kondoo tuondoke, au wale nguruwe tuondoke nao. Yesu akaangalia thamani ya nguruwe na mtu, kaona mtu ni wa thamani kuliko nguruwe. Akasema mnaweza kwenda kirahisi tu. Nguruwe, yale mapepo yakatoka, kamata nguruwe akaenda. Ndio maana hata wale wenyeji wakasema huu muujiza ni mkubwa, na sisi tumeushangaa, na sisi tumemtukuza Mungu, kwa sababu kwanza uwanja wetu wa makaburi umekombolewa, lakini nguruwe. Kwa hiyo akasema na lile kundi halikuwa peke yake, lilikuwepo na lingine. Sasa kama utaendelea kutoa mapepo yanaondoka na nguruwe, sasa hapa si utatuacha masikini? Ondoka mipakani mwetu. Huu muujiza tunaukubali, lakini samahani, nguruwe zingine bado zipo. Sio ukamaliza. Kwa hiyo yale mapepo yakaleta hasara. Huyu kweli aliyekuwa na mapepo amefunguliwa, lakini mapepo yake hayajatoka hivi hivi, ameondoka na nguruwe. Amen. Kwa hiyo ndio maana tunakwambia kama hujaambatana na Yesu, ukaambatana na kitu kingine, kitatutesa. Sisi ndio tutateseka. Ndio maana jana tumesoma habari za Kaini. Kaini hakuambatana na Mungu vizuri, ndani yake kulikuwa na hila. Ile hila iliondoka na mdogo wake. Fikiria, Kaini angekuwa wa kiroho, Abeli angeishi. Abeli angetimiza future yake. Mtoto mdogo anauawa na jitu lenye wivu kwa sababu hajawa cross sawa sawa na Mungu. Yaani anafanya kazi ya kumtolea Mungu sadaka, kufanya nini, lakini ndani hajawekwa sawa.
Ndivyo tunavyosema hata kanisani, tukiwa na wewe, kama hujaambatana na Yesu sawasawa, tutaisoma namba. Ndio maana tunasema mpaka leo kuna watu wanaiba tu sadaka kanisani. Wapo. Huku Dar es Salaam ndio mmepona, lakini si mikoani wapo. Ambao yani kwenye chombo cha sadaka kiziona 10,000 ana allergy nazo. Ndio maana kule mikoani nawaambia, maana huku siwezi kuambia hakuna wezi. Kule mikoani nawaambiaga hivi, muamini mtu kwenye kupanga viti vya kanisa, kwenye kupiga deki na kupanga matofali na mbao za kanisa, sio sadaka. Sadaka zisimamiwe, kwa sababu sadaka hazijawahi kuokoka, hazimjui Yesu. Zisituangushie watu wetu. Kwa hiyo kama chombo cha sadaka wahesabu wawili, kama wataiba wakubaliane. Na hata mkihesabu mwe mnachungana, zinahesabika zote zinawekwa au zingine zinaweka kwingine. Mzee mmoja alikuwa anahesabu huko anachomeka kwenye soksi. Anahesabu anakuwa kama anajikuna anachomeka. Kumbe kijana mmoja amemuona. Akasema, "Hey, mzee, hii soksi za mtumba. Achana nazo." Akasema, "Hapana, nataka nizione na mimi nikatafute." Hai. Kang'ang'ana kwa nguvu, rungu limejitokeza hapo. La noti noti liko hapo. Akasema, "Mzee, hiki ni kitu gani?" Hai. Akasema, "Hey, huyu nimemuona naiba sadaka nachomeka hapo. Kuja kutoa misadaka noti." Hebu niambie, huyu mtu ameleta hasara kiasi gani kanisani mpaka amekuja kugundulika. Mwingine alikamatwa, yani kila kipangwa kwamba leo zamu yangu kuhesabu, alikuwa anavaa koti refu. Sasa ukawa unajiuliza, huyu mbona akiwa zamu na mkoti huu wa kosi, kumbe ana kazi nao. Yaani tutubahasha. Sasa siku moja akaiba sadaka. Unajua nyie watu wa Dar es Salaam mkija mikoani ni waombe, acheni kutoa sadaka za hovyo hovyo, kwa sababu sisi kule tukiwaona tunaamini kwamba haleluya, sadaka ya leo idadi itasomeka. Kwani nasema uongo, Bishop Kabonaki? Ukienda kule Bukoba si wanakuangalia? Yaani siku hiyo hata pasta natamani ahesabu yeye, kwa sababu Pasta Kabonaki kutoka Dar amesali hapa. Anasema unafikiri atakuwa ametoa ngapi? Sasa na wewe unatoka Dar unakuja kutoa buku, unatutia aibu. Yaani wewe toa 20,000 30,000, jikaze. Yaani tunasema mtu wa Dar amekuja na wewe unapita kwenye chombo cha sadaka unaangusha buku. Ulikuja kufanya nini? Si uzike watu wako urudi Dar. Mikwara kuja kutusalimia. Hey, tuna mgeni, tuna mgeni, simama na simama. Mimi naitwa Johnson, natoka Dar, nasali Kinondoni kwa Kabonaki. Sasa sisi tunajua mikwara hii sadaka ya leo itasoma tofauti. Sasa tunashangaa ndio inasoma chini ya Jumapili wakati haupo. Mwangalie jirani yako kwa ukali, mwambie badilika. Ukienda kutembea usipange tu budget ya ndugu zako, budget si ya nani. No, panga na budget ya kanisa. Wachungaji tunafurahi, ndio maana tunawapa na maiki, njoo usalimie, njoo. Tunachosema njoo ni 10,000, njoo usalimie hapa. 20,000 njoo mbele. Yaani sasa kumbe tungejua umeleta buku. Ai, tungesema wageni wote mjisikie mko nyumbani. Basi tunaendelea. Yaani tunakupa heshima kumbe umeleta buku. Kwa siku ile kwenye hilo kanisa alisali mtu mzito. Na kwa sababu alikuwa atembelei mara kwa mara na akakuta wana ujenzi kama vile tunavyoendelea hapa, akatoa sadaka yake nzito. Akasema hii itasaidia. Kwa akaweka kwenye kikapu cha ujenzi, kaachia kwenye kikapu cha ujenzi. Akasema hii itawasaidia. Kwa akaweka 200,000 yake pa. Hasa lile kanisa kwa sababu sio wengi. Kwa hesabu mnapoimba mkitoa wanahesabu hapo hapo, mnapozunguka pale mnasalimiana na tule tunyimbo twa kijijini. Si unatufahamu tunyimbo twa kijijini?
Mnaenda kimemuma shetani kimemuma. Mnasalimiana hapo. Yaani kwamba tunasali kanisani shetani anafanya nini? Kimemuuma. Kwamba tunaimba, tunasali, kimemuuma shetani. Ndio pambio zetu vijijini huko. Ndio pambio zetu ni mpeleleze nani maisha ya mbinguni. Kumbe Mwakyusa unaujua. Ni Yesu ndiye wa kumpeleleza. Mnasalimiana, mnaenda. Kwa mkimaliza hawa huku kwa sababu sadaka wamemaliza, wanakuja kutoa ripoti. Kwa ripoti inatolewa siku ile ile. Sadaka yetu ya kawaida 2,000. Sadaka ya ujenzi 7,000. Sasa ndo wakasimama hapo. Ujenzi tumepata 5,000. Sadaka ya kawaida 7,000. Na yule mgeni yupo. Anasema, mchungaji, wamesema? Anasema wamesema ujenzi 5,000. 5,000. Akamvuta mchungaji akasema, samahani mchungaji, ni kweli Biblia inasema ukitoa mkono huu usijue, lakini leo naomba tu mkono ujue, kwa leo tu nijue. Akasema kwa sababu mchungaji, mimi nimesikia mna ujenzi, nimetoa 200,000. Na hizo ni mimi. Watoto wangu wale wote mnaowaona tulikuja nao niliwapa 20,000 20,000 waende wachangie na wao. Na wao wametoa. Kwa hiyo nimekuja na watoto watatu kwa 60,000 na ya kwangu 200,000. Nilijua hapa nitangaziwe 260,000 kama wengine hawajatoa. 5,000. Yaani hata za watoto wangu, hata ya kwangu mwenyewe. Hapana mchungaji, hapana. Pastor kaja. Wapendwa, tunaomba wazee wote tuingie ndani. Wakristo mwenende kwa amani ya Bwana. Wazee wote wakaingia ndani. Akasema jamani, kuna hela zimepotea. Yule yule aliyeiba akabaki, kwa hiyo ina maana hatuaminiani. Kwa hiyo ina maana hatuaminiani. Mchungaji akasema tunaaminiana, ila na kwa sababu umeonyesha mashaka, tunaanza na wewe. Tusaachane humu. Anamvuta mchungaji. Samahani mchungaji. Nini? Nilizitunza. Ulizitunza? Kwanzia lini wewe umekuwa mtunza hazina? Kao alitaka kuondoka na sadaka. Ndio maana tunakwambia usipoambatana na Yesu sawa sawa, yale mateso ambayo wewe ambaye hujaambatana na Yesu utatushirikisha. Sadaka ziliondoka. 260,000 na kitu ziliondoka. Amen. Sasa sio huku Dar es Salaam, nyie huku hamna shida. Mikoani ndio watu wanapiga sana. Mbona mnatabasamu? Na huku wapo wapigaji wapo. Kuna watu wanazipiga sadaka mpaka zinaitika abe, na tuko nao na wana amani. Sasa hawa wakiambatana na Yesu tutafurahi kwa sababu mahesabu yatakaa sawa. Siku moja nilikuwa kwenye duka moja linauza vyombo, nilikuwa naulizia vitu pale. Nakuta vijana wawili wamekuja hapo, wanaongea na yule muuzaji. Wanasema spika shilingi ngapi? Anasema hizi nani laki tatu tatu, na zile laki tatu tatu. Wakamwambia, aha, si tunataka tatu. Akasema basi 900,000. Wakamwambia lakini tunaomba usitupe nani, utupe receipt plain ambayo haijaandikwa chochote. Akasema kwa nini? Akasema tunajua, si unajua hapa mjini. Na mimi niko hapo nawasikia. Hawanijui. Wako hapo, yule akawachania, yule si anataka hela. Akasema sasa ili nijaze kumbukumbu nitaandikia biki ambayo haiandiki ili ile carbon iachie maneno, lakini yenyewe hii itakuwa nyeupe. Kwa akaandika hapo, akaandika kule ikatoa nani copy, lakini hii iliyochanwa iko tupu. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo basi wakachukua ile wanajadiliana, mimi niko hapo nawasikia. Wanasema tujaze ngapi? Anasema tujaze laki sita sita. Kwa hiyo wakajaza kila spika moja wamenunua 600,000. Hasa kwa spika tatu wamepiga ngapi? Pasu pasu. Na kanisa limewapa milioni 2.
Kwa hiyo wakalipa hapo shilingi ngapi? Mliokwenda shule mkarudi na shule, maana kwenda shule ni kitu kingine, lakini tatizo kurudi na shule. Muulize jirani yako, ulipoenda shule ulirudi na shule au uliacha shule shuleni? Kwa hiyo wakapata hizo, lakini wamepiga hela. Halafu si ajabu, maana sikuweko kwenye kanisa lao, si ajabu wakasema tumepata spika nzuri kwa bei ya chipa kabisa, 600,000. Kumbe wamepiga 900,000. Halafu ni watu wako kanisani. Halafu hizi pesa zimechangwa na wauza mboga, zimechangwa na wasukuma chapati, zimechangwa na wazungusha machungwa, wanapigwa jua, wanateseka, lakini wameheshimu vyombo vya kanisa, wanataka muziki. Halafu wewe kirahisi tu mtu anaongezea nani, anaondoka na hela. Hivi vipi huyu kutokuambatana kwake na Yesu hakututesi sisi sasa? Yaani mtu anapandisha material aliyonunua sivyo anavyotaja. Yaani kuna rana zingine tunazitafuta. Ndio maana siku moja nilikuwa nahubiri wale wanaofuatia mitandaoni, nikasema wakati mwingine bora umuibie tajiri atakusamehe haraka, sio masikini. Masikini mpaka nakufa anakushitaki. Sisi waliwahi kutubebea viti pale, wengine mliona kwenye mitandao pale kwenye kanisa letu la Yerusalemu pale, walibeba viti usiku, wakamrubuni nani mlinzi, sijui wakafanyaje. Kumbe mipango wanaosuka wako kanisani, wakabeba viti vikaenda. Asubuhi mchungaji anawahi kwenye maombi na mlinzi alikaa nje, kwa hiyo anajua kila kitu kiko sawa. Mchungaji anakuta kanisa ni kama linadekiwa, viti hamna. Akapiga simu, hey, MGOGO, hey, tumeibiwa huko. Hey, nini? Hey, tukatuma mitandaoni, tumeibiwa viti vimeandikwa Yerusalemu, tumeibiwa viti. Wakasambaza kwenye magrupu yetu ya Baptisti, wakasambaza watu. Sasa Wakristo wakapewa taarifa, viti vyao walinunua kwa vibarua, walinunua kwa kufanya kazi ngumu, alafu wewe unavibeba. Unategemea maombi hayo? Waliomba maombi ya aina gani? Yaani mpaka wengine tukawa tunawaambia hey, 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 punguza. Yaani mtu amegeukia ukuta anasema baba aliyeibwa avunjike miguu, aliyeiba. Mwingine amegeukia huko anasema afe, afe, tunatuma roho ya mauti imutafute. Wengine wanasema wewe kicha. Yaani kila mmoja anatamka laana yake. Maskini usimuibie. Na bahati mbaya au nzuri, Mungu anasikiaga haraka maombi ya wanyonge. Kwa hiyo Mungu akasikia bwana. Tukashangaa tu viti vimepatikana Mbeya. Kumbe mwizi akaanza kufukuzwa na mbwa. Mbwa sijui alijuaje. Na mimi siamini kama yule alikuwa mbwa, huenda malaika tu. Fukuza fukuza, watu wakakuta, hey, huyu jamaa anakimbia. Kuna shida gani? Hey, katua viti, huyo mbio, kaenda mahali pa kutokea mna, wakamkamata, hey, hey, hey. Ndio wanavikuta viti vimeandikwa Yerusalemu. Ndio kuna watu wanapigia, mchungaji, tumeona mmetangaza kuna viti huku vimekamatwa vimeandikwa Yerusalemu. Tukasema ni vya kwetu. Lakini kupeleleza mchongo ulichorwa na watu wa kanisa. Unajua tuko na majambazi, ila tu ni kwamba hatuwezi kuyajua. Tena mengine yana sura ya upole. Hata tukiabudu wanasema oh. Pako nasema huyu hata tukimweka karibu na sadaka hamna shida. Tukimtuma akanunue vitu atanunua vizuri. Tukifanya hivi, kumbe wangapi mmewahi kuiba pesa za kanisa? Mungu hapa. Siku moja nikasema sijui Wachina tunawaomba tu wagundue chombo pia cha kusaidia watenda dhambi. Yaani ukifanya dhambi ukipita hapo kiwe kinalia te te. Kuna watu wangeacha kanisa kabisa. Mfano unaweka chombo kanisani unasema wale wote waliowahi kusaliti ndoa zao wakipita hapo kilia te te.
Kuna watu wangesalia nje. We, ingia ndani. Ah, hapana, unajua leo joto. We, sasa ingia ndani wewe kanisa. Ah, hapana. Kwa sababu najua kuna wengine sio tu kwamba kitalia. Kitalia na kuzima. Yaani kwamba huyu ni too much. Amen. Muulize jirani yako, tungekuwa na wewe hapa au ungebaki nje? Ndio vikifungwa kwenye familia ndio baraa. Kuna watu wangekuwa nalala kila siku nje. Au aliye mharibifu anawahi kabla ya wengine, ili kikilia kilia, lakini akiwa ndani hakuna aliyemsikia. Kwa hiyo kuna watu ambao hawajaambatana na Yesu sawa sawa. Zile gharama za kutokuambatana kwao na Yesu tunazipata sisi, ndio tunaoteseka nao. Kwa hiyo ndio maana wakati naanza semina hapa nilisema, ukiona tunakuhubiria habari za Injili, habari za wokovu, usiwaze tu kwamba wananihubiria ili niende mbinguni. Mbinguni utaenda ni kwa baba yako, lakini pia tunakuhubiria ili ubadilike, sisi tupate nafuu ya kuishi na wewe. Kwa sababu huko mbinguni kwenyewe tulikubaliana hapa, labda wamekuja Wakinondoni wana hamu na Yesu, labda tuwaulize kama wao wana haraka ya kwenda. Eti vijana wangu wa Kinondoni, mna haraka ya kwenda mbinguni? Tuwaombee muondoke usiku. Hamtaki kwenda?